Kesha kule hata kwa lazima lazima, maana Alhamisi nyingine mlitoroka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaombea kwa sababu mna mambo mengi, najua mna mambo mengi, wababa mna mambo mengi na hao au na hao, amen, au vitu. Basi Isaka akamwita Yakobo akafanya. Kwa hiyo kitendo cha wewe kukuanoint ni kukubariki, na haya ninayoyatamka ndio yatawapata adui zako, ndio sehemu ya kukubariki. Hata kama alikuwa amezoea kuja kukugusa usiku ukiwa umelala, anachokuja kukutana nacho sasa hivi hatosahau, kwa sababu kuna wengine ni washenzi washenzi, kazi yao ni kwenda kuwa wanachezea chezea watu usiku. Unakuwa untouchable, unakuwa mtu usiyegusika. Yeyote anayekugusa hatakaa salama. Ache lero kundu wamemweka lero kundu. Anaamka asubuhi, kiuno langu, yeye anajua alipolitolea ile kiuno. Amegusa mtu asiyetakiwa kugusa. Hata kama atawaficha wewe na mkandakanda, ila kimoyomoyo anajua alipogusa. Na wengine watakuwa na kuona unakuja, wanatafuta njia nyingine. Waliokuwa na kuloga alafu wanakuja asubuhi kupeleleza kama uchawi umefanya kazi, wapigwe sana, wapigwe sana, wakija wapigwe sana. Zaidi ya yule aliyekuwa amejificha mpige risasi mke wako kwenye ubatizo. Aliyempiga huyo akawapige tena. Kuna mmoja aliwatukana akasema mtakunywa mikojo, akasema poa, tutakunywa. Aligusa mahali pasipotakiwa kuguswa, wakalala. Walipokuja kuamka ilikuwa ni tatizo. Hiyo neema iwe na wewe. Ifike mahali tu, unajua mtu akishindwa kukuloga anaweza mdomo uende upande. Amekushindwa usiku, anaamua kukuinulia vita ya kimwili. Apigwe tu, apigwe tu, apigwe tu, apigwe tu, vyovyote atakavyokuja apigwe vile vile. Amekushinda usiku, anakununia mchana, apigwe tu. Ameshindwa usiku, anaanza kukusengenya, apigwe. Ameshindwa usiku, anaanza kukuzushia wewe malaya, apigwe. Ameshindwa usiku, anaanza kukusingizia wewe mchawi, apigwe. Kwa sababu watakaposhindwa kuna vita wataiinua huku nje. Kwani nafikiri huyo ni bure? Si katibu kikao pale. Apigwe. Ndo nasema hivi, usikii pengine na kufanya usisinge, ndo nakubariki. Kwani wewe usipoamini ni wewe, usipopokea ni wewe, ukizubaa ni wewe, ukikaa kiemga ni wewe. Maana kina Yemga ndo wanaonekanaga washamba washamba sana na wasukuma sukuma hivi, ingawa sasa hivi wameelimika, sema ndio. Yaani baraka zinaachiliwa, wewe umetoa macho tu, unawaza kiporo chako cha nyumbani, unawaza madeni yako. Mimi nakubariki ili ukamalize madeni yako. Mimi nakubariki ili anayesababishwa na madeni ashinde, kwa sababu kukopa, Bwana Yesu asifiwe, unachukua hela, lakini wale wanaokushambulia ndio wanaosababisha hiyo hela isifanye kazi. Yeyote anayekugusa.
Nasema sasa kwako atakuwa amejichanganya. Huo mtindo atakuwa amejichanganya, atakuwa amekosea. Mwingine akimaliza kukopesha na kuomba kwa kasoda, hata buku basi, buku ya soda. Kumbe hiyo buku unaompa kuna mahali anapeleka.
Nasema amekosea na atakuwa amekosea. Yeyote anayefanya hila, tunageuza kila kitu kwa jina la Yesu. Kila kitu kikamgeuke, kila kitu kikamgeuke. Anayekutumia majini akamgeuke, anayekutumia magonjwa akamgeuke, anayekutumia watu wa kukuua wakamgeuke, anayewatumia watu kuja kukuibia wakamgeuke, anayekusengenya wasengenyaji wenzio wakamgeuke.
Wakaseme kama wajumbe wa Ayubu, ni mimi tu nimeponyoka kuja kukupasha habari.